Wakenya, huyu mtoto wa Betty Bayo ni mofaya. Huyu mtoto ni mofaya. We, wacheni niwaambie wenye wanapea huyu mtoto advice ati oh, mtoto mdogo kama huyu, sijui ati mlisema ako na 13 years, sijui whatever, sijui huyu mtoto ni mtu mkubwa. Guys, endeni mpee watoto wenu advice. Jue huyu mtoto hapana cheza. Huyu mtoto ile talent yako nayo. Hey, hey. Sijui. Alafu na yeye Kanyari amelalia nini? Kanyari, hawa watoto wameweza kufichua siri kubwa sana, na huyu msichana akasema atakuja kuambia dunia mzima chenye kiliua mamake, na akasema atakuja kuambia chenye kiliua mamake. Imagine, yani huyu mtoto ako na akili hata kunishinda, believe you or not. Huyu mtoto ako na akili kunishinda haki. We, Sky Victor. Sasa wenye mulisema ati anyang'anywe simu, sijui nini. Unajua kuna huyu jamaa wa K24, ni K24 ama ni K47? K47. TV47, sorry, TV47. Simkumbuki anaitwa aje huyu mwenye alikuwa anachekelea Steve Simple Boy akiwa na Andrew Kibe. Sijui huyu jamaa anaitwa nani. Yeye ndio aliambia Karago ati anyang'anye mtoto wake simu ati hiyo exposure sio mzuri. Exposure gani? Na ni pesa, my friend. Huyu mtoto as we speak right now amekuja kwa mitandao akasema yeye ndio analisha dadi wake ambaye ni Tash. Na akasema she don't regret wakitumia hizo pesa zenye anafanyianga kazi. Na huyu mtoto akakuja tena akasema sio lazima aende college. Na akasema ataanza kudate akiwa na 28 years. We, huyu mtoto ni juzi tu alikuja akaanza kupea watu advices za nini, za marriage. Nikashindwa we, hiyo experience ametoa wapi bana? Hiyo experience alitoa wapi? He? Si ndio nawaambia huyu mtoto ako na akili kubwa hata kunishinda. Kunishinda, akili yenye ako nayo inashinda hiyo yako. Juu imagine wewe unakuja kwa comment section ya huyu mtoto unaanza kumtusi, na yeye anaweza kukulipa yani mshahara yenye anapata anaweza. Hey, Wakenya, why can't we support someone talent? Eh? Ebu rudi kwa nyumba uangalie mtoto wako ako na talent gani. Juu huyu mtoto wa Betty Bayo, eish, she is something else. So wenye mnakuja na tu advice twenu mnataka kumuadvise, kaeni mbali na huyu mtoto. Kaeni mbali na huyu mtoto. We, lakini wacheni niwaambie, huyu jamaa anaitwa Tash, ile kazi yenye amefanya ni ya maana sana. Sky amechukuliwa akiwa mtoto wa miaka 3, alikuwa na miaka 3 akikosana na babake ambaye ni Kanyari. Eh? Na Tash akachukua watoto akawaonyesha upendo, wakampenda. Ndio maana ati unaona watoto wamekwamilia mtoto mtu mwenye ni yani mustranger. Tunaweza sema huyu jamaa ni mustranger. We! Huyu jamaa ni stranger, wacha hivyo mnasema oh, watoto wakae na biological, sijui huyu mtoto atafanywa akuwe bibi, hata kama washafanyana wakakuwa bibi haina shida, haituhusu. Hayo hayatuhusu. Why can't we mind our own business? Tuachane na hii familia. We! Ukiona vyaelea jua vimeundwa, watoto wakaenda kwa Kanyari wakarudi. Eish! Kanyari amenyang'anywa watoto for good. Kanyari amenyang'anywa hawa watoto. Imagine amenyang'anywa hawa watoto na ajui. Nasikia Tash ako na kitabu sijui inatoka hapa mpaka Dubai yenye iko na ma evidence vile anaongeleleanga watoto vibaya, vile anaongeleleanga sijui mama ya watoto vibaya. Nasikia hizo evidence kuna zenye ziko kwa koti na kuna zenye ziko kwa nyumba. Hapa wamemaliza Kanyari kabisa. Na ujue hii ni spams zake.
Eh? Hawa watoto ni wake wote. Kuna watu wanasema ati oh, sijui Dani anafanana na sijui Tash, sijui Betty Bayo wakati alikuwa live alicheza Kanyari, sijui kwa nini huyu, sijui ati Dani mbona alizaliliwa Amerika. Eh? By the way, unajua watu hawajui kama Dani ni American, ni mtoto wa huko majuu. By birth. Remember hata hapa Kenya you are citizen either by birth, by registration or by anything. So Dani, as we speak right now, yeye ni citizen wa America, alizaliwa huko US. Eh? Ni citizen wa US, sorry, alizaliwa huko US. Hmm? So manze we, mambo ni mengi, masaa ndio machache. So kuna rumors ya kwamba hawa watoto already washakuwa adopted. Adopted, sorry, washaadoptiwa na hey, hawa watoto washaadoptiwa na inasemekana ni kama ilikuwa game. Kanyari acheze chezwe hivyo mpaka hiyo process ishe, ndio sasa after that watoto wapeperuke. Sasa I'm like, eish, watoto wakienda, eh, watu wao watakuwa wanawaona aje? Marafiki wao watakuwa wanaona aje? Tutajua watoto wamepelekwa wapi? Unajua hawa watoto ni wetu, hmm? Hawa watoto ni wetu sisi wote, hmm? Sasa watoto watakuwa wanakaa kwa media, watakuwa wanapewa freedom ama itakuwaje? Hmm? Mimi hata naomba hiyo process ikuwe slow, ndio by the time inaisha Sky already akuwa ashafanya decision, akuwa ashafikisha 18 years. Eh, lakini haka ka Sky usikaona hivyo, kanajua kucheza na akili za hawa wanaume wote wawili, kanajua ile side ingine ni ATM na hii side ingine ni kama ni housemaid. We, huyu mtoto ni sharp girl bana. Huyu mtoto ile akili yako nayo hapana cheza. Hapana cheza. Eish, ona vile anadansia wazungu. Hawa ni wazungu na huyo ni babake. Eish, ona vile kana dance ako katoto kako talented. Eish, ona vile kanazungusha. Hey, ona mastingo, mastingo, ona vile babake ana clap. Eish, mpaka babake anaangalia mafurubanya. Ona anaangalia mafurubanya anasema Jesus, haka kangekuwa bibi kangekuwa kazuri bana. Eish. Eh? Angalia tu. Hata wazungu wenyewe wameshangaa. Eh? Wazungu wenyewe hata Sky ni kama ataolewa na mzungu. Mnajua ni kama Sky ataolewa na mzungu. Eh? Haki ni ukweli, si ndio? Ataolewa na mzungu huyu mtoto haki. We, huyu mtoto mimi namuombea, naombea Dani, at least wakuwe na maisha successful, wakuwe na maisha yenye haitawasumbua. Yaani mama yao akiwa tu kule juu mbinguni akiangalia watoto wake anacheka. Eish, cheki, cheki, cheki bana. Anyway, wewe uko side gani ya Tash ama ya Kanyari? Bye.